Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Nilikujuza taarifa juu ya wanajeshi 43,000 wa Ukraine kuuawa katika muda wa miezi miwili, na ni kwamba hilo ni pigo kubwa kwa jeshi la Ukraine, na hawa wanajeshi wameuawa ni tangu ilipoanzishwa harakati zake dhidi ya ngome za Russia miezi miwili iliyopita. Nikwambie katika taarifa hiyo pia, Kiev imepoteza mifumo 76 ya silaha za M777 zilizotengenezwa Marekani na mifumo 84 ya mizinga kutoka nchi za Magharibi. Aidha, taarifa hiyo pia imesema zana 4900 za kijeshi za Ukraine zimeharibiwa ikiwa ni pamoja na vifaru 1800 na magari ya deraya ikiwa ni pamoja na vifaru 25 vya kisasa kabisa aina ya Leopard kutoka Ujerumani. Nchi za Magharibi zimefurika Ukraine na zana za kivita zenye thamani ya mabilioni ya dola tangu Russia ilipoanzisha kile ilichoita operation maalum ya kijeshi mashariki mwa Ukraine. Rais Vladimir Putin wa Russia Alhamisi ya Februari 24 mwaka jana alitangaza kupitia hotuba aliyoitoa kwa njia ya televisheni kwamba vikosi vya jeshi la nchi hiyo vitatekeleza operation maalum ya kijeshi kwenye eneo la Donbas. Baada kidogo ya kutangaza operation hiyo ya kijeshi, Putin alitaka Ukraine isifanywe ya kijeshi na akatoa wito kwa wanajeshi wa nchi hiyo kuweka chini silaha zao. Kwa utaratibu huo, Moscow ilichukua hatua baada ya hatua ya indhari kadhaa kwa viongozi wa ngazi ya juu wa Ukraine ikitaka nchi hiyo isijiunge na NATO na kuitaka iheshimu haki za raia wa Kirusi wanaoishi huko Donbas, na baada ya Kiev kupuuza tahadhari hizo za Moscow. Vita vya Ukraine pia vinaweza kutathminiwa kuwa ni matokeo ya nia mbaya na tabia ya kupenda vita ya nchi za Magharibi mkabala wa Russia. Operesheni ya kijeshi ya Russia dhidi ya Ukraine bila shaka ni jibu la Moscow kwa chokochoko za kupenda vita za nchi za Magharibi kupitia njia ya kuichochea Ukraine kuwa mwanachama ndani ya muungano wa kijeshi wa Magharibi NATO na kuibua vitisho dhidi ya usalama wa taifa wa Russia. Sasa nikwambie, vikwazo vya Russia vimeongeza mno idadi ya watu wasio na nyumba mjini London, Uingereza. Takwimu zilizotolewa na kanali ya upashaji habari za watu wasio na nyumba Chain zinaonyesha kuwa idadi ya watu waliopoteza makazi yao na wasio na nyumba za kudumu za kuishi katika mji mkuu wa Uingereza London imeongezeka kwa asilimia 10 ikilinganishwa na muda kama huo mwaka jana. Vita vya Ukraine na vikwazo dhidi ya Russia zimetajwa kuwa ndio sababu kuu za mfumuko mkubwa wa bei na kupanda vibaya gharama za maisha kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa huko Uingereza na nchi nyingine za Ulaya. Taarifa hiyo imesema pia kuwa matokeo mabaya ya vikwazo vya Russia na vita vya Ukraine ndio sababu ya kupungua uwezo wa manunuzi wa watu katika nchi za Ulaya Magharibi, kiasi kwamba baadhi ya kaya zinashindwa kujidhaminia hata mahitaji yao ya kimsingi ya maisha. Takwimu za kanali ya Chain ambayo inajihusisha na habari za watu wasio na nyumba na wanaoishi barabarani zinaonyesha kuwa kwenye kipindi cha baina ya mwezi Aprili hadi Juni mwaka huu, idadi ya watu wasio na nyumba za kuishi mjini London imeongezeka kwa asilimia 10 ikilinganishwa na muda kama huo mwaka 2022. Takwimu hizo zinaonyesha pia kuwa karibu nusu ya watu waliopoteza nyumba zao za kuishi mjini London wamekumbwa na matatizo ya akili na wanahitaji uangalizi wa karibu wa madaktari. Baraza la mji wa London limetahadharisha kuhusu kuongezeka idadi ya watu wasio na nyumba mjini humo na kukiri kwamba mgogoro huo hauthibitiki kutokana na gharama za juu za maisha na uchache wa nyumba za kuishi. Watafiti wamegundua kuwa idadi ya watu wanaokimbilia kwenye nyumba za B&B za bei ya chini na zisizo na thamani ambazo zinatumiwa kuwekwa kwa muda watu wasio na nyumba imeongezeka sana hivi sasa huko London, Uingereza. Kwingineko ni kwamba Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil ametaka kupigwa teke na kuwekwa pembeni matumizi ya sarafu ya dola katika biashara za kimataifa na kutafutwa sarafu nyingine za kuziba nafasi ya sarafu hiyo ya Marekani. Rais wa Brazil alitoa wito huo Jumatano na kusisitiza kwamba nchi wanachama wa kundi la BRICS ambazo ni Afrika Kusini, Russia, India, China na Brazil zinapaswa kuwa mstari wa mbele katika kufanikisha jukumu hilo muhimu. Rais Lula da Silva alisema kila mmoja anatambua kuwa mimi ni muungaji mkono wa nchi kutumia sarafu zao kufanya miamala ya kibiashara baina ya mataifa mbalimbali duniani. Wakati sisi kwa mfano tunapofanya biashara na Argentina na China, kwa nini tulazimike kutumia sarafu ya dola wakati tunaweza kiurahisi tu kutumia fedha zetu wenyewe katika miamala hiyo? Kwa nini nchi ambazo zina takriban nusu ya watu duniani zinashindwa kufikia uamuzi wa maana katika jambo hilo? Kabla ya hapo pia Rais Vladimir Vladimirovich Putin wa Russia, wakati alipozungumza na gavana wa benki mpya ya maendeleo ya kundi la BRICS Bi Dilma Van Rousseff, alisisitiza kuwa benki hiyo ya BRICS ina jukumu la kuweka mfumo wa kutumia sarafu nyingine katika miamala kimataifa. Alisema kuanzisha taasisi za fedha za kushika nafasi ya taasisi zilizopo hivi sasa katika wakati huu ambapo Washington inatumia dola Marekani kama silaha ni jambo zito, lakini ni la dharura.
Kampeni ya kuipiga vita sarafu ya dola Marekani imeshika kasi hivi sasa na iliingia kasi zaidi mwaka 2007. Hivi sasa nchi nyingi duniani zimekuja na wazo la kuachana na matumizi ya sarafu ya dola kwenye miamala yao ya kibiashara. Katika kipindi cha miaka 2007 na 2008 kulizuka mgogoro mkubwa wa kiuchumi duniani. Wakati huo na kwa mara ya kwanza nchi za Russia, China na Amerika ya Latin zilianza rasmi kufanyia majaribio matumizi ya sarafu zao wenyewe katika miamala yao ya biashara. Tatizo jingine ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba kwa vile sehemu kubwa ya miamala ya kibiashara duniani inafanyika kwa sarafu ya dola, Marekani imeibadilisha sarafu hiyo kuwa silaha dhidi ya mataifa ambayo hayapendi kuburuzwa na dola hilo la kiistikbari. Inatumia sarafu ya dola kujaribu kutoa pigo kwa nchi wapinzani na maadui zake bila kujali madhara ya vita vyake hivi vya kiuchumi. Kwa kweli Marekani imekuwa ikitumia sarafu ya dola kama silaha yake kuu ya kuyashinikiza mataifa mengine katika miamala ya kimataifa ya fedha. Ijapokuwa hadi hivi sasa dola inahesabiwa kuwa sarafu kubwa zaidi katika akiba ya fedha ya benki za dunia, lakini kitendo cha Marekani cha kutumia sarafu hiyo kama silaha imepelekea kuongezeka kasi ya nchi za dunia ya kuacha kutumia sarafu hiyo katika miamala yao ya kibiashara. Miongoni mwa nchi hizo ni wanachama wa muungano wa kiuchumi wa Euro-Russia ambazo zimeamua kuipiga teke sarafu ya dola katika miamala yao yote ya kibiashara na kifedha. Hatua hiyo imepata nguvu hasa baada ya Marekani kuanzisha kuiwekea vikwazo Russia kwenye kipindi cha mwaka mmoja na nusu uliopita wa tangu kuanza vita vya Ukraine. Zaidi ya hayo, nchi kama China, India na Uturuki zimeonyesha wazi kuwa haziko tayari kushiriki kwenye vikwazo vya Marekani dhidi ya Russia, na ndio maana nazo zimeingia kwenye mkondo wa kutumia sarafu hizo za ndani katika miamala yao na kuachana na sarafu ya dola. Elvira Nabiullina, gavana wa benki kuu ya Russia, kwa upande wake anasema moja sababu za kuingia kasi vita dhidi ya sarafu ya dola katika uchumi wa nchi yake ni vikwazo vya Marekani. Amesema, ninahisi hali ya mambo ya kimataifa inabadilika pole pole, tunaona dunia inaelekea kwenye mfumo wa kifedha wa sarafu kadhaa. Kuendelea Marekani kutumia vibaya sarafu ya dola kama silaha ya vita vya kiuchumi dhidi ya mataifa mengine kunazidi kuongeza azma ya mataifa yanayostawi haraka kiuchumi duniani kutafuta sarafu nyingine za kufanyia biashara zao, na hilo kwa hakika ni pigo kubwa kwa Marekani. Mnamo 2015 wakuu wa kundi la BRICS, yani wa nchi za Afrika Kusini, Russia, Brazil, India na China, walitangaza kuwa wameamua kutumia fedha zao wenyewe katika mabadilishano ya kibiashara na kuchukua hatua za kimsingi za kupunguza kutegemea sarafu ya dola. Baada ya nchi wanachama wa Eurasia kutangaza kuwa zimeanza kutekeleza rasmi sera ya kutumia sarafu za taifa katika mabadilishano yao ya kibiashara, ikiwa ni hatua muhimu nyingine ya kuipiga teke sarafu ya dola Marekani. Mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu 2023, pia nchi nyingine mbili muhimu zaidi za kundi la G20, yani Brazil na China, ambazo zina uchumi mkubwa duniani na ni wanachama wa BRICS, ziliamua kuanza kutekeleza rasmi jambo hilo. Tarehe 29 mwezi huu wa Machi, nchi hizo mbili zilitangaza kuwa zimeipiga buti sarafu ya dola Marekani na sasa zitakuwa zinatumia sarafu zao wenyewe katika mabadilishano yao ya kibiashara. Kwingineko ni kwambie CIA inahariri Wikipedia katika vita vya habari. Serikali ya Marekani na mashirika yake ya kiusalama ikiwemo shirika lake kuu la kijasusi CIA hutumia mtandao wa Wikipedia kama mojawapo ya zana zake kuendesha vita vya habari. Hayo yamefichuliwa na mwanzilishi mwenza wa tovuti hiyo Larry Sanger. Sanger amemwambia mwandishi wa habari mpelelezi wa Marekani Glenn Greenwald kwamba mashirika ya kijasusi yamekuwa yakidhibiti encyclopedia ya mtandaoni ya Wikipedia kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa. Sanger amesema Wikipedia imekuwa chombo cha habari fikra mikononi mwa mashirika ya kiusalama ya Marekani, hasa CIA na FBI na pia mashirika mengine ya kijasusi ya nchi hiyo. Amesema tuna ushahidi kwamba kuanzia 2008 kompyuta za CIA na FBI zilitumiwa kuhariri Wikipedia, na ameendelea kwa kuhoji hivi, je, unafikiri kwamba waliacha kufanya hivyo wakati huo? Mwanafunzi wa programu za kompyuta anayeitwa Virgil Griffith alichapisha kwa mara ya kwanza shughuli ya CIA na FBI ndani ya Wikipedia mnamo 2007. Griffith alianzisha programu ambayo inaweza kufuatilia eneo la kompyuta zinazotumiwa kuhariri makala za Wikipedia. Aligundua kuwa CIA na FBI na mashirika mengine kadhaa ya serikali ya Marekani ilikuwa ikichambua encyclopedia hii ya mitandaoni na kuondoa maelezo ambayo yalikuwa dhidi ya Marekani. Imedokezwa kuwa CIA ilitumia kompyuta zake kuondoa idadi ya watu waliopoteza maisha katika vita vya Iraq, huku FBI ikiondoa picha za angani na satellite za jela ya kijeshi ya Marekani huko Guantanamo Bay nchini Cuba. CIA ilitumia kompyuta zake kuhariri mamia ya makala ikiwa ni pamoja na maandishi kuhusu rais wa zamani wa Iran Mahmoud, mpango wa nyuklia wa China na jeshi la wanamaji la Argentina. Kwa kuongezea, mkuu wa zamani wa CIA William hata alihariri ingizo lake mwenyewe ili kuongeza orodha yake ya mafanikio.
Sanger amemwambia Greenwald kwamba mashirika ya kijasusi hulipa watu wenye ushawishi mkubwa zaidi kusukuma ajenda zao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.